Basi siku ambayo kaka dada anaondoka, mwanamke wake kaja kumfuata. Niliumia Chado.
Sema wewe hapo, wewe ndio unatakiwa uwe mwanaume, alafu idadi ya mwanamke. Sababu yule pale yule, wewe ndio ungekuwa mwanaume idadi ungemsaidia sana. Unasikia sana? Nini? Chipsi.
Kwa mapenzi ambayo Chado siku hizi anamuonyesha Najma, ni dhahiri kabisa kunaonekana kuna dalili za Najma kuja kurudiana na Chado na kuendelea kuishi kama ambavyo walikuwa wanaishi hapo awali. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umefurahi sana baada ya kuona Chado na Najma wanaishi vizuri, wanacheka, wanaenjoy, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia naomba nisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuja kukujuza siku hii ya leo. Sasa bwana, tunafahamu kabisa kwamba Chado alikuwa na hasira sana baada ya Najma kumsaliti, ninamaanisha kwa kutoka na yule Zaini, na mwisho wa siku Najma kuja kupata ujauzito kabisa. Kitu hichi kilimfanya Chado akasiriki sana, lakini pia kilimfanya Chado amchukie Najma vibaya sana. Chado alikuwa ni mtu ambaye hayuko sawa, alikuwa ni mtu wa sigara, mtu wa mabange, alikuwa ni mtu wa kulewa, alikuwa ni mtu ambaye amekosa amani kabisa na kukosa matumaini kutokana na lile jambo ambalo alilishuhudia kumkuta Najma akiwa pamoja na Zaini. Lakini pia kubwa kuliko ambalo limemfanya Chado akili yake ivurugike zaidi ni kwamba alipokuja kufahamu kabisa kwamba Najma amepata mimba. Lakini siku hizi tunaona kabisa kwamba Chado na Najma maisha yao yanaenda vizuri, wanaenjoy, wanafurahi, wanapika pamoja, wanachekeana, wanapiga story, wanaenjoy. Kifupi ni kwamba yani ni kama Chado kashasahau kabisa kuhusiana na yale mambo yote ambayo Najma amemfanyia. Lakini ukweli ni kwamba Chado hakuna kitu ambacho amekisahau, hakuna chochote kile ambacho Chado amekisahau kuhusiana na Najma. Lakini ni kwamba tu Chado ana huruma sana, lakini ni mtu mwema kutokana na situation alivyopewa na Mangwengwe kwamba kweli Alidadi kakake na Najma ameondoka pale nyumbani na Najma hana chakula chochote kile, na akakumbuka kabisa kwamba Najma alimwambia yeye hajafikia uwezo wa kutafuta pesa, hajui pesa zinatafutwaje. Kwa hiyo akawa anaomba msaada wa kwamba pale kwa Chado aweze kula. Kwa hiyo Chado aliamini na kutaka kufanya kile kitu ambacho basi Najma alikuwa anakiomba kwamba anahitaji msaada wa chakula kwa sababu kule nyumbani kwao ambako yeye anaishi ni kwamba hakuna chakula na hakuna kitu chochote kile. Kwa ni huruma za Chado tu ambazo zinamfanya mpaka sasa hivi Chado anafurahi mbele ya Najma, zinamfanya Chado anakuwa na enjoy, zinamfanya Chado anakuwa anafanya vile vitu ambavyo Najma anafurahi sana. Lakini kuna dosari ambayo muda sio mrefu inaenda kuingia hapa hivi sasa. Nataka nikujuze kwamba ni dosari gani ambayo itakuja kuingia katika furaha hii ambayo iko kati ya Chado pamoja na Najma. Na dosari hiyo itakuwa ni Zaini. Pale ambapo Zaini amepewa taarifa na Swaumu kwamba yule mtu ambaye ulimuingilia kinguvu basi tayari ana mimba yako, yani ni Najma tayari ana mimba yako. Zaini hakutaka kuamini na kuweza kumpigia yule anko wake mbuzi kwamba kuweza kuelezea ni kweli kwamba huyo binti ana mimba, na yule anko wake ni kwamba anasema atafuatilia, na tunachofahamu ni kwamba yule mbuzi atakwenda kwa Mangwengwe kwa sababu ni mtu wake karibu na kuweza kuuliza ni kweli kwamba Najma ana mimba, na mama Ngwengwe atamwambia ni kweli. Kwa hiyo mbuzi atarudisha taarifa kwa Zaini kwamba ni kweli huyo binti ana mimba. Zaini atatoka huko anakoishi, atakuja kushuhudia na kuja kumuona Najma anaendelea. Sasa kipindi ambapo Zaini atakuja, Chado atakapomuona, hasira za Chado zitaanza upya. Chado atamuibukia Zaini, Chado atampiga Zaini na kumuumiza, Chado atachukuliwa na kupelekwa gerezani. Akishapelekwa gerezani ni kwamba Najma na mapenzi yake kwa Chado yatakuwa yameisha hapo. Ingawa Najma atakuwa anajitahidi sana kwenda huko polisi, kwenda kumpelekea chakula, lakini pia kujaribu kumwekea dhamana kwa sababu Najma hana pesa yoyote ile, basi itakuwa ni ngumu sana kwa Najma kuweza kutoa Chado pale kituo cha polisi. Lakini pia kwa upande wa Zaini ni kwamba hatopata mapenzi ya kweli kwa Najma, kwa sababu yeye atakuwa anaamini kwamba akirudi kwa Najma waendelee kupendana kama mama kijacho wake, lakini ukweli ni kwamba Najma hampendi Zaini hata kidogo. Kwa hiyo hii ndio dosari ambayo itakuja kuingilia mapenzi ya Najma na Chado. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekwambia kwamba Zaini atakuja kuharibu hii furaha ya Najma na Chado? Niandikie comment yako hapo chini kuhusiana na yale mambo ambayo wewe unafikiri yatakuja kutokea au Kuhusiana na lile jambo ulilonalo wewe kichwani kwamba unafikiri vipi Zaini atakapokuja kuharibu mapenzi ya Najma na Chado. Wewe kama shabiki yetu utajisikiaje na utakuwa una mtazamo gani, lakini pia utakuwa na maoni gani kuhusiana na kipindi hiko kitakapofika? Naomba niachie comment yako hapo chini, lakini pia kama ulikuwa umesahau kusubscribe, naomba usubscribe, lakini pia naomba usisahau kulike pamoja na kushare. La muhimu tu hakikisha umesubscribe. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Tunakusamini sana shabiki yetu, mpaka wakati mwingine, bye bye.